Kusema hivi kwamba nimeolewa, kuna mashabiki zangu wa kiume watashuka, yaani nitakuwa sina mashabiki wale ambao walikuwa wananifuatilia mwanzo.
Mm.
Unajua kuna mashabiki, kuna macrush humo humo, sijui unanielewa?
Mm. Yes.
Eh, mimi namcrushia fulani, mimi namcrushia. Kwa hiyo akijua kwamba nimeolewa, hawezi kuwa crush wangu tena, anakuwa mimi nishawahi kuwa crush wa mtu.
Mm. Mm.
Tena niliwahi kuwa crush wa mtu, nikawa namcrushia huyo mtu, baadaye nikaja kujua kwamba ameoa. Tena ni mchezaji yuko Nigeria.
Mm.
Yule ambaye anavaga maxi zile, sijui anaitwa nani yule?
Okay, Osimhen yule.
Yes, nilikuwa namcrushia sana. Nikaja kuona kwamba ameoa, nikamchukia.
Mhm.
Kwa hiyo niko hivyo, ndio maana watu wanaogopa kupunguza mashabiki.
Kumbe ulikuwa unampenda Osimhen.
Hamna, nilikuwa namcrushia tu ya.
Mm. Kwa hiyo huwa wakati mwingine mnaficha mahusiano yenu kwa sababu msipoteze mashabiki.
Kwa wao, lakini mimi kwangu mimi siwezi kumficha mpenzi wangu.
Mhm. Wewe huwezi kuficha.
Siwezi kumficha mpenzi wangu.
Na hapo ndipo ambako tulitamani kufika na wewe. Aziza, wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini kwenye industry haijawahi kuwa wazi kufahamika kwamba Aziza ana date na kijana fulani, yaani ile officially kwamba Aziza anatoka na mwanaume fulani, haijawahi kuwa. Huwa ni tetesi tetesi tu. Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba haujapata yule ambaye anakupenda sahihi, na unajua vijana wengi wa mjini waongo.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu huwezi kujua kwamba huyu ni mkweli au muongo. Sababu tunashare mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo unaogopa kusema huyo wa kwangu mwenyewe, lakini mimi kwa sasa nina uwezo wa kumuonyesha mwanaume wangu na nikasema huyu ni wa kwangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nimesikia pale Kipotoshi kasema tutarajie hivi karibuni unaenda kuwa mke wa mtu. Alikuwa anatania, aidha ni kweli?
Nimeshakuwa mke wa mtu, bado harusi tu, nitawaalika nyie tena.
Eh, tayari wewe ni mke wa mtu.
Hadi huyo Bina TV yupo kwenye group mbona?
Mm. Eh, ndio. Yupo kwenye group ya mtani.
Yeah, mimi ni mke wa mtu. Yeah.
Okay, bila shaka naamini mume ambaye anaenda kukuoa ni Steve Mweusi.
No, no, no. Yaani afu hiyo swala ujue, yani linamuuma sana mwanaume wangu. Yaani kwa sababu unakuta labda nikiposti picha wengi yani wana comment Steve Steve, kwa yani inamuuma. Yani mimi niwaambie tu ukweli.
Mm.
Mwanaume wangu mimi sio Steve.
Mhm.
Mwanaume wangu mimi sio Steve. Mbona kila siku nikifanya interview nasema jamani, mimi ni labda nikupe tu story kidogo.
Mm.
Mimi nishawahi kuachwa na mwanaume ni tajiri ambaye yupo Marekani.
Mm.
Yaani huyo kaka ilikuwa tumeenda studio kupiga picha za yani photoshoot hizi.
Mhm.
Steve alikuwa anataka kuhamisha akaunti yake ya Instagram ya FB.
Yes.
Tukapiga picha, picha ni nyingi ni nyingi ni nyingi. Sasa nilikuwa na date na huyo mtu.
Yes.
Kwa hiyo ghafla akaona zile picha.
Mm. Mm.
Niliachika. Yaani huwezi amini nilimpa hadi namba za Steve, nikamwambia Steve ongea naye, umeshaniharibia ugali wangu huko.
Mm.
Kaongea naye, kaongea naye lakini wapi mshikaji kagoma. Yaani nikasema no no no, wewe una date na Steve. Kwa hiyo alhamdulillah nimepata Mtanzania mwenzangu ambaye anaelewa, anamjua Steve vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni haimpi shida, ila anaumia tu pale watu wanaposema mke wa Steve, mke wa Steve, wakati ingali yeye ndo ametoa mahari.
Mm. Mm. Huyo pia ni tajiri eh?
Ah, kabisa tajiri.
Ah, huyu ambaye anaenda kuwa mume wako rasmi ni pia mtu ambaye ana kipato.
Sio tajiri.
Mhm.
Alhamdulillah, hatulali njaa.
Okay. Tayari upo kwake au bado upo kwenu lakini ndo bado tu mna
Ningekuwa na simu yangu hapa ningeonyesha picha za harusi.
Mm.
Yaani ndoa tayari, bado harusi ambayo ni sherehe.
Mhm.
Sijui unanielewa.
Okay.
Ila kwetu mimi tayari nimeshafanya sherehe.
Mm.
Bado yake sasa.
Okay. Unampenda?
Nampenda sana mume wangu ya, nampenda.
Mm. Una uhakika kwamba Steve aliumia siku unafunga ndoa?
Steve hajaumia kwamba nafunga ndoa, ila aliumia kunipoteza.
Kukupoteza kivipi? Na maana hatutakushuhudia tena ukifanya kazi na Steve
Ni nafanya naye ila sasa sio, yani nafanya naye kazi ila oye mwanangu uko wapi? Njoo basi tuue, yani hivyo, lakini sio kwamba mfanyakazi wa Steve.
kama ilivyokuwa zamani. Na sasa hivi wa kutoka ni hadi mume aruhusu kwamba Aziza nenda.
Yeah, baby nataka kwenda sehemu, naomba niende sehemu fulani. Au huko sitaki uende.
Mm.
Au naenda kama hapa sasa hivi nimekuja na mlinzi. Au yule mtoto alikuwa anaongea ongea sana, yule amevaa nguo ya pinki.
Yes.
Yule ni mtoto wangu. Kwa hiyo anajua kwamba yuko na mama, nenda na nenda na mama. Yeah.
Mm. Yule ni mtoto wako kabisa au mtoto wako kivipi?
Yeah, mtoto wangu kabisa.
Aliyekuoa si baba wa mtoto wako.
Sio baba ya mtoto.
Mtoto wako unaishi naye.
Naishi naye ndio.
Amani inaendelea.
Baba yake naye anampenda sana.
Mm.
Yaani mwanangu
Hapo anaonekana mcheshi sana.
yani anapendwa zaidi hata anavyopendwa mimi nahisi.
Okay. Okay, wale ambao wamekuwa wakikuhusisha wewe kuwa na mahusiano na Steve Mweusi. Una lipi la kuambia?
Mimi nahisi kwamba siku nitakapokuja kumposti mume wangu, yani unajua husda, nimefunga ndoa ndio, mimi ni mke wake halali wa ndoa, ila nahitaji kwamba siku ya unajua harusi, sijui unaelewa, unajua ukubwa wa harusi, naogopa kumposti husda.
Ndio. Ndio.
Ila
Unahisi kumbe na wewe pia una ule wasiwasi wa kwamba unaweza kuibiwa, unaweza kulogwa, unaweza kufanyiwa mambo sio?
kuibua siogopi, ila walimwengu mambo mengi, ila kuibua siogopi. Ai, kwamba mimi ndo nimemkuta bikra, mimi siogopi.
Mume wako umempendea nini?
Mwanaume wangu mimi ana upendo sana. Yaani nadhani siku ya harusi ukija kwenye harusi yangu utamuona ni, unajua Wasukuma wana upendo sana eh? Yaani Wasukuma wana pepo yao mjini, bali wale wanaume waache. Yeah.
Baadhi ya mastaa huwa wanasema kwamba hawataki kuolewa, haswa wanawake, kwa sababu ya kwamba hawataki kuishi chini ya milki ya mtu, hawataki kupangiwa, kwa sababu nyi kazi zenu kuna wakati mnahitajika hata saa 8 usiku, saa 9 muwe sehemu fulani location na nini. Kabla hujaolewa uliyafikiria yote haya na kuona labda sanaa kwangu itakuwa ngumu?
Labda nikuweke sawa.
Ndio.
Hamna mwanamke ambaye hataki kuolewa.
Okay.
Hawajapata watu sahihi wa kuwaoa. Sijui unanielewa? Hivi wewe unajisikiaje pale ndani kwenu umekaa chumbani afu familia yako inakuzungumzia sebuleni? Hivi wewe inakufikiriaje? Unaichukuliaje hilo swala?
Hiyo Aziza ilikutokea hiyo?
Yes. Sasa mahari inatolewaje zaidi wewe kukaa chumbani watu wakuzungumzia sebuleni? Si ndio hivyo?
Okay. Mimi nilidhani unamaanisha labda unakuwa nakuteta au naye tumemchoka bwana.
No. Yaani hamna mwanamke hataki kuolewa. Na ingali wanaume ni wachache na dhidi wanazidi kupungua. Yaani mwanamke ukipata mtu anayekupenda, ng'ang'ania, shikilia, akiruka paa naye, akipaa, yaani akitua tu naye, akiruka ruka naye. Hamna mwanamke ambaye hataki kuolewa. Hebu muite tu mwanamke yote umuulize, wewe hutaki kuolewa? Hajapata mtu sahihi. Ila akipata mtu sahihi, hamna mwanamke ambaye anakataa kuolewa.
Ni kosa gani ambalo shemeji yetu atafanya linaweza likampelekea Aziza kusema sasa inatosha, mimi na hii ndoa kuisha sasa?
Kudeti na marafiki zangu.
Lakini ushamwambia yote haya.
Anajua mimi nina wivu sana. Yaani sitamani mume wangu awe na ukaribu na marafiki zangu.
Hivi samani wewe tayari ni mke wa mtu, lakini ngoja niulize hili kwa faida ya mashabiki zako. Ilishawahi kutokea kutokana na comments za mashabiki, nyinyi na Steve mkatokea kuwa kwenye hisia za kutamani kuingia kwenye mahusiano?
Hivi unajua mimi Steve namchukulia kama kwanza Steve wewe hivi jamani, hem tuweni serious jamani, nyewe mnaoniambia mimi na date na Steve. Hivi Steve wewe ukimwangalia ile generator kweli mimi nadhani mimi kwanza ni mpole cha kwanza. Mimi yani hata kujitetea naweza nikaa yani sielewi. Yani niko mahakamani hapa naambiwa jitetee siwezi, mimi naweza nikaenda jela.
Yes. Okay. Lakini Steve ana mpenzi wake ambaye wewe unamjua na unamheshimu kama wifi yako.
Yaani nawaambia hapa kwenye interview, kuna video iko Instagram. Mimi nimeacha simu pale mezani. Kuna video iko Instagram, kuna alikuwa anatangaza mambo sijui ya Kisinia restaurant, mambo ya Memco School sijui, akaa kuna demu akapita nyuma yake amefunga kanga hivi ni kibonge amenyoa.
Yes.
Yule demu anaitwa, atajua mwenyewe atamtaja huko, lakini ndo mwanamke wa Steve. Sasa mimi sio mwanamke wa Steve jamani, mbona kila siku naeleza mimi mnachosha.
Wewe sio mwanamke wake.
Okay.
Okay. Umekuwa na muda gani sasa hivi hujakutana na Steve?
Steve nimekutana naye juzi, alikuja nyumbani nilipotoka kufunga ndoa.
Okay.
Alikuja kunisalimia.
Mume wako anaongea naye vizuri?
Wanaongea vizuri sana kwa sababu Steve ni mtu wa Katavi na mume wangu ni Msukuma, mtu wa Mwanza, kwa hiyo hivyo wanaongea vizuri.
Okay. Na kipi ambacho umemiss ambacho unaona kabisa kama kwenye ndoa kimekuwa tofauti na ulivyokuwa kwenye ndoa? Kipi ambacho yani maisha yale ya usingo unayo miss ni nini hasa?
Mimi nahisi bado mapema sana, sijamiss chochote huko nje.
Hujamiss chochote?
Sijamiss chochote jamani, niseme tu ukweli. Kwanza huko nje jamani ni pagumu. Wewe ukiingia ndani wewe vumilia, tulia. Yaani mimi niambie tu ukweli, huko nje ni pagumu. Kama sasa hivi yaani nakaa kama mtoto. Oh. Nyewe kuelewa raha. Yes.
Unadeka eh?
Yeah.
Anakupiga kwa kanga au anakupiga kwa vipande vya hela?
Vyote.
Okay. Ndoa imekufunza nini kwa muda mfupi ambao umeishi pamoja na mwanaume?
Ndoa imenifunza nidhamu, masikilizo. Mama mimi hata marafiki zangu wananijua. Mimi ni mpole ila nilikuwa mbishi.
Mimi kwanza eti mtu ananiambia masuala ya kuoana, au walikuwa huko chini wanajua kwamba nilikuwa sipo tayari kuolewa. Ila sasa hivi
Ndio.
Ila sasa hivi mimi mwenyewe nawashauri, uweze mimi kuna muda nakaa namwambia mimi rafiki yangu sana Mary, Tina Simba.
Yes.
Kwa hiyo nakaa nao sana naambia jamani, mkipata mtu yuko sahihi oleweni. Unajua kuna ile heshima mwanamke ukiolewa eh. Yaani mimi mwanzo DM zangu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kupata fununu na wale wengine nao hadi kwenye grupu za harusi DM zinapungua. Yaani kuna heshima yake, huwezi kuchukuliwa cheap na mtu yoyote.
Yes.
Yes.
Kwa nini zamani ulikuwa hutaki kuolewa sasa?
Sijui ni akili za utoto.
Okay. Naona sasa hivi hadi mwili naona kidogo unaita sana. Baadhi ya watu wanasema kwamba mwanamke unaweza ukawa single kwa muda mrefu usipate wanaume wa kukusumbua, lakini ukiingia tu kwenye ndoa ndo mambo yanaanza. Mimi nitakuoa, mimi nitakuoa, mimi nitakuoa, mimi nitakuoa. Hii kwako imekuwaje?
Mi ni mzembe sana, yani mi ni mzembe mno. Yaani zaidi ya pateni. Yaani mi ni mzembe, mi nikimpenda mtu kila mtu atajua. Yaani kwa hiyo mimi yaani naweza mtu akaja akanitongoza hivi mimi nikaona sura ya mume wangu. Yaani kwa hiyo havinishtui, havinisumbui, hamna mwanaume anaweza kunisumbua.
Okay, Instagram yako ipo kwenye simu ya shemeji, wajue kabisa labda wanaotuma DM.
TikTok, TikTok.
TikTok yako ndio ipo kwake.
Yes.
Instagram why?
Hajataka, akitaka nampa.
Password za simu yake unazijua?
Nazijua na yeye wangu anazijua.
Kweli? Huwa unakagua simu yake?
Mimi so mimi yani mimi nina kamoyo kadogo, mimi kukagua simu yake siwezi, ila yeye anakagua simu yangu.
Mshawahi kuzinguana pakati labda kisa message kwenye simu yako?
Alikuta video tu za ex, nilisahau kufuta snap.
Yes. Ex wako umemblock?
Ila nimemblock na namba nimefuta, maana aliniambia futa namba, futa block, futa namba, kwa sababu unapoendelea kuacha hizo namba, unapoendelea kuacha, yani yuko hewani anakuona, sihitaji. Kwa hiyo nikamsikiliza nikafuta.
Aziza, kuwa mkweli, ex ulikuwa na mmoja au ulikuwa na ex wangapi?
Mmoja.
Mmoja tu. Kuna wakati una miss ex wako?
Sijawahi kwa sababu bana mimi siwezi kummiss kwa sababu sasa hivi nampenda mume wangu. Siwezi kummiss, yani na ikitokea waniombee.
Umesema kitu pekee kinaweza kukutoa kwenye ndoa ni mume wako labda kukucheat na marafiki zako.
Yes, kutembea na rafiki yangu.
Akitembea na mtu wa mbalimbali
Mchukue tu.
eh?
Aende. Ila sio rafiki yangu kwa sababu rafiki yangu ananijua kiundani.
Yeah, yes.
Mimi kinachoniuma, yani unakuta bale, unajua hamna kitu kinauma kama kusnichiwa na rafiki eh? Yaani rafiki anauma kuliko yani I mean kuliko mtu wa mbali. Rafiki anauma sana. Ndio maana unakuta mtu yani rafiki akimsnitch inakuwa inauma zaidi mara 10 ya.
Okay, neno moja kwa mabinti ambao bado hawajaolewa na wengine wanafanya sanaa na wengine ni marafiki zako labda bado wako single.
Hapa nilipo kwanza nipo kwenye maombi. Namwombea rafiki yangu Mary aolewe, namwombea Tina aolewe, Mary Michael.
Mary Michael.
Yaani wewe shemeji unayemchezea Mary Michael. Naomba umuoe. Mimi natamani kweli rafiki yangu naye awe mke wa mtu kwa sababu kuna vitu namnyima na yani kuna vitu nampunguzia. Kama oye mwanangu tutoke. Huyu baba atakubali nafikiri, hawezi kubali. Yani hivyo inakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo shemeji, naomba umuoe rafiki yangu. Naomba mumuoe Tina Simba.
Basi sawa sawa, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Haya, msalimia sana shemeji.
Sawa.
Mwambie tuko pamoja naye.
Nawakaribisha mwezi wa 9 kwenye harusi yangu.
Asante sana.
Haya.
Tutakuwepo.
Haya.